Akichekesha.
Mambo vipi Tanzania? Mko safi? Ila jamani, kiukweli mimi naona aibu. Ili swala ni bora niliweke wazi. Yaani mimi nimejiunga kwenye mambo ya mtandao na miaka 2, lakini mpaka leo nina followers 15 tu. Lakini kuna mtoto kazaliwa kuiona dunia tu ana followers 100,000. Na yule mtoto kila akilia anaimba nyimbo ya baba yake. Onyanyanya, baba anaitikia baby. Onyanyanya, baby. Onyanyanya, baby. Ha! Sasa ndugu zangu, kuna swala lingine nataka niwaambie. Unajua unapoingia disco, ukitaka kumtofautisha mtu ambaye ameoa na mtu ambaye hajaoa, utajua tu kwenye uchezaji. Unajua mtu ambaye ameoa kidogo anajiheshimu. Kidogo, yani kwa mchezaji, DJ leta nyimbo yoyote. Inatosha DJ, inatosha, inatosha. Sasa mtu ambaye hajaoa sasa, asiyeoa sasa, DJ lete.
Kuna watu wanaroza paka shume, wakipata mabwana lazima wawache.
Inatosha DJ, inatosha DJ. Hana aibu huyo. Alafu utamwona muda wote anacheza karibu la muda una mpenzi wako, unamwona anacheza karibu, ukamwambia, ah, bwana mbona anacheza karibu na mke wangu, utasikia muziki hauna principle. Lakini la mwisho naomba niwaambie ukweli. Unajua kuna Watanzania wana lengo zuri tu la kuwasaidia Watanzania wenzao. Unamkuta mtu anafungua pharmacy kubwa, duka la madawa, lakini cha ajabu anakwenda kumchukua dada wa saluni. Yaani dada kasutwa huko kuombea mpaka kafukuzwa kazi, eti anakwenda kumweka kwenye duka la madawa. Sasa cha ajabu sasa, siku moja bwana amenikuta. Msinione hivi, umri mkubwa huu. Nilikuwa na mtoto wangu anauma, mwanangu. Nimekuwa na duka la madawa moja hapo Manzese. Kufika tu pale namkuta dada ameenea kiti kizima na kula babli shuko. Nikusaidie nini? Nikamwambia dada, unavyoniona hapa nimetoka hospitali, mwanangu ana malaria. Nisaidie tu dawa ya malaria ya watoto. Nende nikampe. Dawa? Nikamwambia ndio. Anaanza kuzitafuta. Umesema? Ya malaria eh? Ya mtoto? Ah. Dawa hakuna. Dawa zote zimeandikwa keep away from children. Ah! Jamani. Nikasema kweli duka limepata muuzaji. Lakini hata dakika 2 hazijakwisha akaingia shoga yake. Shoga kuingia, sijui anajuana, shoga mwenzangu mchepuko, naomba nika uwe unataka kutoa wewe umetembea na mtoto wa mheshimiwa mwenzangu, usitoe, ni mtaji huo, usitoe mtaji huo shoga yangu. Nakwambiaje, familia yote itakuangalia wewe. Yaani swala dagaa tena hakuna. Wewe kuku, wewe bata. So mwamuna mwenzako Zari. Zari katoka Uganda kaja kuzaa na Diamond Tanzania. Mtaji huo usitoe. Shoga yake anamwangalia akamwambia, nisikilize shoga. Huyu sio mtoto wa diwani wala wa mheshimiwa. Unamjua huyo muuza miogo uani hapo? Kachumbari yake anaweka pilipili nyingi ndo kanipa. Uwe ni huyo. Katoe mwenzangu, katoe, katoe. Ngoja. Nikupe box ngapi? Hizi hapa. Nenda katoe, ni aibu. Tena ukishatoa pitia Oysterbay pale kituo cha polisi, chukua na alabi kabisa. Asanteni.